Yaani natongoza wanawake bwana wananikataa tu, alafu ya nikicheki na hela na nyumba nzuri, maisha safi, wanawake bado wanakataa, wanazingua. Yaani naona tu ni sasa hivi ngoja nitafute mwanamke yoyote yule tu mimi naoa tu sasa hivi. Awe kipofu awe nini, mimi bora niishi naye tu. Eh, mwanangu mimi ubishoni nimeshaacha sasa hizi. Natongoza wanawake wananikataa. Kama vipi huko kwenu? Unajua kijijini unajua kuna mademu wazuri sana huko. Tafutie mwanamke mwanangu mrembo nini mimi nimchukue. Lakini hawa design yote usichague awe vipi au vipi lakini. Mimi mwanamke hata akiwa kilema, mimi nimchukue tu nikae naye kwa sababu hela mimi sinazo. Najua ataishi vizuri tu, maisha yapo safi. Si lazima yeye ndo apike. Wapo wa kupika watafanya kazi ya kupika, yeye atakuwa ametulia. Mimi nataka hata kipofu. Mimi mnaji niwe naye ndani, niwe na mke. Watu wakiniona niwe na mke. Mambo ya ubisho ubisho, mambo ya kiuni mimi hizi nayapotezea mbali. Ah, mimi bwana nilipokupigia wewe simu nikajua huko kwenu huko utawakuta mademu ama utanitafutia. Lakini kama ndio hivyo bwana, basi bwana inakuwa haina muhimu tena bwana. Nitahangaika mwenyewe bwana. Hivyo hivyo kimungu mungu tu nitapata tu bwana. Basi bwana hatuwezi kuendelea story bwana. Ah, watu wengine bwana wapigia simu wakutafutie mambo fulani wenyewe nao wanazingua zingua. Ah. Haya maisha gani sasa? Maisha hayapo hivyo bwana. Mtu rafiki yako anatakiwa kusaidia. Sasa rafiki yako tena mwenyewe tena anaongea chenga nini na nini. Anakwambia wewe muuni, msela, sio haufai. Sasa mtu muuni anakuwa na nyumba, anakuwa na maisha mazuri bwana. Mimi vitu kama hivyo sijafurahiwa navyo kabisa. Kwanza hakuna hata ulazima wa kuoa bwana. Maisha yenyewe yako wapi? Mwanamke mwenyewe unaweza ukamuoa akaja hapa tena hapa akakuwekea malimbwata mama zako tena huko nyumbani wakawasahau hata ndugu zako kuwasaidia. Bora niishi tu hivyo hivyo tu bwana. Maisha gani haya? Kuishi haya unaanza kutafuta mwanamke kwa shida, hela baadaye anakuja kukuibia anaenda kuwapa wanaume wengine. Haya makelokelo mimi sitaki. Bora niwe hivyo hivyo tu. Haya ndio maisha kwanza tuishi hivyo. Oh, vipi mbona unanishika?
Kaka samani, mimi sioni.
Sasa hapa uone hapo umefikaje mpaka unasema uone.
Nimesikia tu unaongea na simu kwamba tafuta mke wa kuoa, ndio maana nimepata sauti mpaka nimefika hapa.
Ah, mimi kwanza sioi mwanamke kilema bwana. Mwanamke kipofu haoni mimi wa nini sasa?
Si nimesikia umesema unaoa mwanamke yote yule, awe kipofu awe kilema.
Ah, mimi hapana. Kwa hilo hapana. Ah, mimi bwana mwanamke kipofu bwana mimi sitaki kabisa bwana. Ah, hii mikosi sasa hii. Ah. Sasa hata kama nimesema mwanamke sasa hii ajabu sasa. Mbona hii mikosi hii balaa?
Mimi sio kwamba kipofu, mimi naona kwa umbali, hata wewe mwenyewe hapo nakuona.
Ah, sasa sawa mimi sitaki, tafute mwingine bwana, na mwingine mimi sitaki bwana. Hii mikosi mikubwa ya huyu Mungu, sijui nimemkosea nini jamani. Kutongoza wao nikubali. Nikipata tena wanakuja tena hadi wao walemavu sasa. Ah, hii hatari. Ah.
Kaka, mimi nakupenda na mimi nataka kuolewa. Sasa mimi kipofu atakaye nioa ni nani? Mimi nakupenda bwana.
Ah, usinishike bwana, hebu tulia kwanza bwana. Wewe vipi? Mbona unang'ang'ania mimi mikosi jamani mingine hii? Kwa maana naomba tutoe sadaka hata kanisani. Tuepukane na mambo kama haya.
Kaka, mimi nakupenda. Nakupenda bwana, nikubalie.
Wewe usije ukanitia mikosi mimi, usije ukanitia mikosi bwana. Mimi sitaki bwana, mimi sitaki. Wewe vipi bwana? Mbona unakuwa hivyo tu? Hey, inakuwaje maisha kama haya sasa ya kung'ang'aniana hivi? Mimi nimekwambia sitaki kipofu, nielewe. Kilema mimi sitaki. Sasa mimi ni yote tena nianze tena kutafuta na usigeli tena maisha gani ya kunipikia chakula usigeli? Haya, inuka hapo, nenda zako bwana. Mimi bwana, mimi kwa hilo siwezekaniki bwana.
Ah, kumbe unitaki?
Ha? Kumbe unaona? Dada nisubiri basi kwanza mara moja tuongee basi dada. Dada rudi basi mara moja nisikize kwanza basi. Ah. Dada hebu nisikie basi kidogo basi dada. Ah. Yaani da. Ai mtume huyu Mungu huyu nimemkosea nini mimi? Kaniletea mwanamke tena nimemkataa. Ah. Basi bwana nitafanyaje sasa? Niendelee kukaa tu na nyumba yangu na magari yangu basi mimi mwenyewe niteseke. Kama riziki tena itakuja basi nitaomba Mungu tena bwana.